Mzee wa kumwaga ulumbi.
Ala bwana, unatia. Unajua nilinani ujuzi, nimeongea na Benchika akaniambia hawa hawawezi kupata hata goli.
Yes. Yes. Yes.
Akaniambia Mzaramo, ila kama yankhusu almakhit idha udkhila albahara, hawa wataweza kupata, yani kama sindano inapoingia baharini na ikatoa tone ndo watakachokipata wao, lakini watakula migoli mingi.
Yes. Yeah. Yes.
Endelea mzee wa saluti.
Ila usiondoki, bado wanakuhitaji umwage ulumbi ulumbi hapa.
Bwana Ulumbi nimekuachia wewe mzee wa saruti.
Basi.
Mzee wa saruti umewaelimisha sana.
Yes.
Yule Chama watu watakuja kukufuru Mungu, watapata gharika.
Yeah.
Mijengo itamwangukia. Wameanza kumfananisha sijui na kiungo wa sukari, mara wamemfananisha sijui na Aucho, mara na Tuisila Kisinda Mukoko, wapi kote anashinda. Sasa hivi wamebakia na mpaka wanja. Sasa we Chama, umeaona aliyofanya Chama leo? Hayawezekani. Kuna kipindi alinichukulia watu katikati, akaenda mpaka kwa kipa ikagonga nguzo.
Asa ile lingekuwa goli, lingekuwa goli la kideo lile.
Lakini vitu vingi alivyokuwa Chama leo, alikuwa kama anacheza na watoto wanaonyonya, anafanya anavyotaka. Nikiamua kumpeleka huku namtisha, namleta hapa, nampiga tobo, napita hapa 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 hapa. Yule ndio Chama, hafananishwi na yoyote. Tunawaambia viongozi, huyu waendelee kumlinda. Chama ni wa Simba na tunu yake iko Simba. Ile tunu katunukiwa kwa Simba. Akienda kokote ile tunu haipo. Chama ile tunu iko kwa Simba.
Mayele
Tunu ya Simba ni nyingi. Emmanuel Okwi alifanya makubwa, lakini aliondoka kote hadi kwa nani hawa Vivinyura Magwiti alienda. Alifanya yale?
Hapana.
Hakufanya, lakini alikuwa Simba anapiga chenga kama anadondoka. Anaingia kwenye 18 anafunga au ana assist.
Yeah.
Chama leo kipindi cha kwanza tu kawaonyesha watu na assist tatu, ka assist tatu. Lakini akaja kipindi cha pili nafunga, anafunga na akaendelea kufanya makubwa. Chama huyu kama hutaki kusema ukweli basi utasema huku unalia.
Ndio.
Chama
Baraka Mpenja kwa anatangaza mechi ya leo, anasema swali moja kwamba Simba sanamu ya Chama mtaijenga wapi? Dar es Salaam ama mkoani? Sanamu yake itajengwa wapi?
Baraka Mpenja ni mkweli. Baraka Mpenja ni mkweli hatari. Ndio maana mzee wa Saruti anapenda kumuiga kwa sababu ana ulumbi ulumbi.
Hii ni Simba brother. Mfalme ya nyika.
Wakati Baraka Mpenja anasema anarudi zake Umalila, sie watu wote tulisikitika kweli anarudi, tutakosa sie huu udambwi dambwi. Kwa sababu ukiangalia pale hizi mechi za Simba kufuzu zote yeye. Umeona? Na zote lazima Chama afanye mambo ya kufuzu kutoka hatua hii mechi ya mwisho kwenda kwenye hatua robo finali.
Yeah. Kwenda robo finali.
Alafu tuambie tufika ndugu zetu kwa Mkapa sio kwao. Ili ukisema kwa Mkapa atoki mtu uondoke na pointi 9 kwa sababu una mechi tatu.
Yeah.
Ndugu zetu kaondoka na pointi 8. Sasa unajiuliza 8, je kule kwingine kukoje? Yale magazeti ndo yamemfikisha yeye aende. Ingekuwa hamna magazeti yule boss daddy ana migoli mingi. Sheria ya kusema head to head ndio yeye anaenda. Lakini ingesema kawaida migoli mingi anayo boss daddy anakwenda. Boss daddy nao wamesikitika ile sheria. Pamoja wao walikuwa hawaitaki ya magazeti. Kwa hiyo tunawaambia kwamba kwa Mkapa ni kwetu sisi. Ndio maana tunasema kuno kukukaja kuisanmiena kubuja kitari. Hapa sie nyumbani.
Yeah.
Ukija na nguo basi utaondoka uchi.
Utarudi uchi.
Kwa hiyo hawa ndugu zetu Kobwi na umoto midevu okoka.
Mzalamo kalonga tena.
Hawa wakae watu angalie wanapuliza moto huku ndevu zao zinaungua.
Zinaungua.
Si hawa Galaxy ni watoto sana. Kocha kawaponza sana. Kuambia kawaponza sana.
Wao
Kusema Simba wazee msimu ukiisha tusajili nusu ya wachezaji kwa sababu ni wazee, hatuwezi kumfanya chochote. Kaambia kocha wetu kule nilikupa ponti na wewe unanipa ponti hapa, lakini kasema mulipe 5. Sasa mimi 5 mzee wa saluti, 5 nilipe mimi au alipe yeye?
Yes.
Kwa sababu mimi nadai 5 ujue.
Aliwaambia mlipe tano gani hizo?
Akasema bwana nyie mliongwa sio madeni, yani tusilipie kwao tulipe kule. Sasa wale sie bado tunawadai 5 bila hamna. 4 4 hapa nyingi. Kwa hiyo ile ilikuwa 5 bila hawajalipa na wanalitafuta tokea enzi ya Yusuf Manji. Kama unakumbuka ya 3-3 ile walivyoona 3 bila kipindi cha kwanza wakafurahi, 3 leo 5. Mwisho wa siku ikawa mlungu shibidu wakunai kawia pasi, wapasi akaenda kunai. Yani yule wa juu sasa akashuka chini, wa chini akaenda juu. Kaka hatari, watili wandu mlungu pakatari. Ogopa watu, Mungu yuko mbali.
Mzalamo kalonga tena.
Kwa hiyo ni wa Mungu yuko mbali. Kwa hiyo niwaambie wamekaa mabaunsa yao walienda kuwalinda kule kwenye kambi yao. Waendelee, si hatutaki shobo na wao, waendelee kuwasapoti wageni, hawajaanzia leo, kuanzia wao mpaka viongozi wao. Waendelee na tabia yao hiyo hiyo. Si hatutaki ushahidi kusapoti.
Sisi tunatinga kwa nguvu zetu.
Ndio.
Walikuja na Al Ahly hapa na mikanzu kanzu na nini, lakini mwisho wa siku wakambulia patupu. Bwana, nimefanya tathmini hapa mzee wa Saruti, nimeona mechi zake alizocheza nje bwana, kati wa 5.
Yes.
Kuna sehemu alipigwa 3.
Yes.
Kuna sehemu moja, moja moja, na kuna sehemu moja 5.
Moja. Yeah. Moja. Yeah.
Lakini Simba ukimwangalia nje ya nani kule ya nchi kafungwa goli 1.
Moja. Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo yeye kule nje kafungwa 5.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unakaa unajiuliza bwana huyu vipi? Huyu wa wapi? Huyu watandika au wa pale?
Mzaramo kalonga tena.
Nani Davis Corner? Maana wako wengi wa Davis Corner au watandika. Katiwa nyingi.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini Simba umemuona hapo nani? Kwa hiyo sie kule kwenye yeye kwa kuwa anajifunza ndo hapa. Kwa hiyo hii ndio Simba.
Anajifunza.
Hii ndio anajifunza. Watu waliokaa Simba ujifunza, unajifunza nini? Kuqualify na hatua ya makaratasi.
Nyie mjazimia.
Haya ndo maisha yetu, tunazimiaje? Mzee wa saluti azimie wakati anajua yeye toka juzi yuko kwenye hamasa, mimi niko shamba, ananipigia anioni, naambia niko shamba, nimefiwa. Lakini nitakuja huko hata nikikutana magharibi. Anajua fika tunaenda kuqualify, lakini tukaenda tumequalify kwa kishindo. Mwaka jana tumempiga na uzuri wake hawa jamaa zetu, uzuri wake na nyie mnawasikiliza, wanakuambia Simba kila tunayomfunga wanasema mbovu, lakini kabla hatujamfunga mtakoma. Ndo hawa jamaa. Yani kabla hatujacheza naye mtakoma, amtoki. Tukimfunga nyingi mbovu. Ndio maana hata Al Ahly tulivyokuwa tunamfunga wanasema corona. Wao akapewa bwana huyo Al Ahly huyo kaja hapa kakorofuka magharibi, kaenda kule kang'ong'ondwa, kamang'anyua chali.
Chali.
Kwa hiyo sisi Al Ahly juzi tu umeona hapa kaja karudisha yeye, tumeenda kule dakika 80 na ngapi karudisha yeye.
Yeah.
Sasa fikiria akili yako hapa, ndo unapata wa kimataifa anayeweza kuzicheza, asomuogopa mtu nani? Sie tunamtaka yoyote, awe Wydad, awe Al Ahly, awe Pedro Rwanda, yoyote yule tunaruka naye, ndo tunakaa tunawasubiria. Sasa tu sina nini, tunamsubiria, tunapanga naye, sio nusu finali, tunaweza kucheza finali na tukachukua kabisa.
Hey.
Hey, we uone ulumbi ulumbi, hela za mama ngapi? Wamechukua juzi milioni 20, maneno mengi, wakati sisi tumechukua 30.
Kwanza Mzaramo una passport maana ndio time yetu hii sasa.
Sasa mimi kila sehemu naenda Zambia, we unayogudema unazuia sare. Sikuoni we, tukienda nje za nchi hatuendi. Sasa hivi waamue viongozi waweke mapema, watutajie bei rafiki kwa sie mashabiki tunayosafiri na timu yetu, basi tuweze kutoa kile kinachotakiwa na sie twende.
Yes.
Sio tuna support hapa, sijui Zambia, sijui Mbeya, sijui wapi.
Yeah.
Twende na huko Arabuni.
Nakule.
Inawezekana sisi ndio tunasababisha wachezaji wasitutume sana, lakini mchezaji akiangalia pale anamuona mzee wa saluti, pasi milioni msalamu wa Simba, Kisugu Ali Mikoi, lakini akiangalia huko Agisimba na nini, anajituma mara mia yake.
Yeah. Of course.
Kwa hiyo viongozi wakae waangalie hawa vijana tutawapa package gani ambayo tutawapa nguvu kidogo nao waende, kwa sababu Mbeya wapi wapi tunakwenda wenyewe hatupati chochote, lakini tunakwenda Zambia tunakwenda wenyewe.
Huyo tunaenda.
Sasa huko tunapokwenda nje ya nchi waangalie kule, unajua tunapokwenda kule kule mabawa yake sio ya kinega, kule ya mwewe kule.
Mzaramo, kuna kitu ukizungumza hapa kwamba hawa jamaa walikaa kambi kwa washikaji. Ni kweli ulikuwa unazungumza au maneno tu?
Bwana wewe, kwani kitu ukikifanya si unakiona? Mibausa imewekwa kule inalipa 300,000 300,000.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.